Ndugu dada mtazamaji, ndio mwanzo wa utambulisho. Sinema yetu ya leo inaenda kwa jina gani?
Wengine wanasema one man one kilometer na kadhalika.
Anayetupambia sinema ya leo ni Riggy G aka The Truthful Man. Mitindo ya karate anayo si haba. Huu sasa ndio tunaita The Twisting Tiger. Na ukizubaa, The Truthful Man atakuchanganya na mtindo huu. Tuite The Praying Mantis. Mtazamaji, usishangae ni wapi Riggy G katoa mitindo hii. Je, Bwana Lumumba, umemshinda Riggy G?
Are we better than all? No. The only distinction that we have, we have stopped agonizing, we have started organizing.
Hayo ni sawa. Hebu turejee kwake The Truthful Man ambaye baada ya tizi anasema hakuna amwezaye.
Haitawezekana. Hiyo I'm telling you ukiwa hapa. Si mimi niko? Eh, niko.
Haya basi, ni wakati wa makabiliano. Atakayeanza vita ni nani?
Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza, wacha watu wazungumze.
Bas, sikiza Riggy G, umewahi kuumwa na nyoka?
Somebody who has been bitten by a black snake, even when you see a black pot, you run away.
Usiwe na wasiwasi, sisi hatutaki nusu mkate. Mkate gani? Nusu mkate gani?
Karate au tizi za asubuhi kando, The Truthful Man ana hofu.
We fear you. The reason, ulikuja unakapata na mtoto wetu Kenya, Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mzuri, alitupenda, alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye akageuka. Akija kwako alikuwa anacheka, akija hapa ako na makasiriko, tukakuwa na wasiwasi. That is the reason, and I must tell you that is why tukisikia mambo ya salamu tunakuwa na uoga.
Bwana Malala, leta uchakaramu wako hapa.
Unajua ni kama mtu apate msichana, ameoa msichana leo, na wewe pia ulikuwa unataka huyo msichana, na yeye amekushinda maarifa. Alafu mtu akiingia na yeye kwa nyumba, hata kabla wafanye kitu yote, wewe uko kwa dirisha unaanza kusikia. Sio ni tabia mbaya?
Wacha nipenduke kwa Kiswahili kadogo tu.
Haya, tamati tamati. Wiki hii kwenye raundi ya knockout tunaye Bwana Kimbikimbi na Kasipul.
Sasa hii mtu na tumbo kubwa, walete machela na mchele, anapandishwa machela na mchele kwa mdomo.
Ala, kumbe tunaye Mandonga wa Kenya na ngumi yake je?
Raundi na hii kichwa nataka kufanyia kitu inaitwa panel tape tape.
Nani mwenye nguvu zaidi?
Kunisika, wacha kunisika. Ni wewe.
Ngoja, ngoja, acha nikwambie, cha msingi ni ya kwamba Kimbikimbi anakuanga na nguvu akiwa Jacaranda. Sasa amekuja for the first time, tunakutana ring moja tarehe 9.
Nini? Kasipul, Biblia inasema mtu mwenye kuna mdomo pepe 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 tunamngoja kwa ring. Hiyo ni Biblia. Mimi sisemi kitu, lakini nataka kupiga hiyo kichwa yako. Iko ndani hapo katikati.
Ah, maajabu haya. Refari, una lipi la kusema?
Bangi! Bangi!
Omera, you are attempting gine. You are attempting genocide.
Sydney Chazima, makala ya Mchikicho, NTV.
Kumbe Kasipul ongeangi tu watu.
Naam, kwa taarifa hiyo mtazamaji, tunachukua pumziko fupi lakini.